Haufai kutoka vile ulikuja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani ulikuja? Why did you come to the presence of God? You came to meet with your Creator. So that after you have met with him, you are transformed, you are changed, your issues are met with. Bwana Yesu asifiwe. And that is why when you come out of that door, you cannot go the way you came. Kwa hivyo wakati pastor anasema vitu ambavyo zilikuliwa na ngige, watu wengi kama waumini, wakati pastor anasema vitu ambavyo zilikuliwa na ngige, unaanza kufikiria mambo ya mali, pengine ungekuwa na gari naona, pengine ungekuwa na nyumba naona. Hapana, vitu ambazo zimekuliwa na ngige, hata amani kwa familia yako, hiyo ni ngige. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajipata huko katika hali ya kwamba hauna amani katika roho yako, maadui wamekuzunguka pande zote, biashara yako inaanguka, mambo ile unafanya haiendelei vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hiyo ni ngige inakuja kukula ili uweze usiendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukiingia katika nyumba ya Bwana, hapa ni mahali ambapo tunaambia Mungu, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu wangu, wewe ndio unaleta amani, wewe ndio unaleta upendo, wewe ndio unaleta baraka. Kwa hivyo tukikuja hapa ni mahali ambapo our peace is restored. Bwana Yesu asifiwe. If you don't have peace in your family, your peace is restored in the house of God. If you don't have food in your house, Bwana Yesu asifiwe. In the presence of God is a place where God is going to meet with your needs. Mahali ambapo Bwana anakutana na mahitaji yako. Na ndio maana Mungu anainuaga watumishi wake. Mtumishi wa Mungu anapokunenea katika maisha yako, hapo ndipo mahali unasema Bwana, ninajua unaongea na mimi. Ninajua maisha yangu itabadilika. Ninajua ya kwamba maisha yangu haitabaki vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi wakati tunaingia hapa, hatuingiangi na protocol, kwa sababu ni mahali ambapo tunakuja kwa hii madhabahu. Hata wakati umekaa, hata hakuna kitu, si lazima useme kitu. Kwa sababu pastor amekuwa akiongea kwa hii madhabahu miaka nenda miaka rudi. Amekesha hapa akiongea. Kwa hivyo mimi nikiingia hapa naweka tu mikono katika mfuko na kuambia Bwana, maneno iliyonenwa katika hii madhabahu ikafanye kazi katika maisha yangu. Maisha yangu imebadilika. Shida ambazo nimepitia, Bwana, huu ndio mwisho wa hizo shida. Naanza maisha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo wewe unakuja kuongezewa oil ama kuwekwa mafuta ili ukaweze kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambao umekuja katika nyumba ya Bwana siku ya leo, nataka ujue vile pastor amesema, chochote ambacho umepoteza wakati uliopita, Mungu anaenda kukurejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kufanya nini? Nimekuja tu, huenda ikawa mimi nimekuja hiyo dakika, nimekuja na nimesikia hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu nimekaa, nimeshika hiyo. Ati chochote ambacho kimepotea katika maisha yangu, ikuwe ni uhusiano wangu na Mungu, ikuwe ni kumtumikia Mungu, ikuwe ni kumtolea Mungu. Kuna wakati shetani anakuja ana manipulate your financial life. Unapata ya kwamba hata pesa ya kutoa kanisani huna. Siku ya leo niko na imani kupitia neno ambalo pastor amesema hapa ya kwamba chochote ambacho kimepotea Bwana atanirejeshea. Sema Bwana atanirejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Hapa si mahali ambapo unakuja tu na unatoka vile ulivyo. Hapana. Hapa ni mahali ambapo watu kama sisi nimekuja, ndio unafikiri nimekuja kukuhubiria, lakini nimekuja kupata hilo neno. Bwana atanirejeshea. Na pastor anajua imani yangu. Mimi neno moja tu inatosha kwangu. Wewe pengine unangojea hapo pastor akuje akae masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe. Usingojee pastor akae masaa mawili akuhubirie. Na ndio maana hata pastor mimi huwa ninahubiri na kizungu sana sana. Lakini siku ya leo sina haraka. Nimekaa tu kwa sababu nimeshapokea kile nilikuwa nimekuja kufanya nini? Kupokea. Sasa wewe uko hapo, Bwana anaenda kukurejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni njaa katika jamii yako unashindwa, watoto wanarudi shule. Sasa pengine unaona umeponyoka kwa sababu mtoto wako hayuko class 4 ama hayuko class 8, hayuko form 4. Sasa unashindwa, unangojea anytime unaweza ambiwa wewe wako arudi shule kesho na una school fees. Bwana.
Atakuregeshea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni afya ambao umeketi hapa, pengine uko mahali ambapo kila mwisho wa mwezi lazima uende scanning ukatumie pesa katika hospitali na ujue pesa inatoka wapi. Hiyo ni ngige ambayo inakuja kukula nini? Bwana atakuregeshea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapoongea tu pole pole hivyo, Roho wa Mungu anatembea. Bwana apewe sifa. Na ninajua ya kwamba utakuwa na ushuhuda, na watu wale watakuona vile ulianzia katika maisha yako. Watakapoona vile Bwana anakuregeshea, watakuja wakuulize, ndugu yangu, naona ulikuwa umekuja kanisani, wakati ulikuwa umekuja kiatu ilikuwa na aibu, ulikuwa unakaa chini, hata hutaki kukaa mbele. Unajua kuna wakati tulikuwa katika kanisa, ukipewa kiti ya mbele unakataa, kwa sababu hatutaki kuexpose shida zile tuko nazo. Kiatu unakaa hivi kwa sababu hapa mbele kuna vile inaongea vibaya. Kwa hivyo wewe unakaa umefanya nini? Hatukuoni vizuri. Ni kwa sababu gani? Aibu. Ngige amekuja akakula, lakini katika nyumba ya Bwana, Bwana anaregea. Kwa hivyo hata wewe uko katika hiyo hali, nataka nikutangazie, ni kwa leo tu, kesho utakaa hapa mbele. Pastor atashindwa, mbona huyu alikuwa anakaa kule nyuma, siku hizi anataka pastor amuone. Ndiyo, ni kwa sababu Bwana ameondoa aibu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaongea na watu ambao wanapitia katika hali ambao hawajui nifanye nini, nianzie wapi. Siku ya leo nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu kuungana na neno ambao pastor wako amekuwa akisema ya kwamba chochote ngige zilikula zinaitwa locust. Locust zinakuja tu, zilianzia Januari, zikakuja zikatutisha, zikatutisha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati zilikuja watu wengi wakaanza kuogopa, wengi wakaanza kukimbia right left, watu hawapumziki. Lakini tulijua kitu kimoja, zitakuja, hazitakula, na hata zikikula Bwana anakuja kufanya nini? Tuko na tumaini katika Bwana, ndio maana tumekuja kusema Bwana ataturegezea katika jina la Yesu Kristo. Huduma hii madhabahu tulikuwa tumesema tutajenga kabla hii mwaka uishe, lakini wakati ngige zilikuja, hazikukuja tu, najua katika jina la Yesu Kristo ilikuwa ni delay, kwa sababu Bwana angekubali madhabahu ijengwe vibaya. Nilijua ya kwamba ni muda tu, Bwana akiregesha ataregesha mara 10 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakubaliana watu wa Mungu? Unaweza kuwa katika hiyo hali, umekaa hivi ukashindwa, mimi nitaanzia wapi na nitamalizia wapi? Sasa mimi niko na ujumbe kwako. Imani ni kujua ya kwamba wakati Mungu alikuumba ukuje hapa duniani, alikuwa na sababu. Na Mungu angekuumba bila sababu. Kama haungekuwa na sababu, nakwambia ukweli, haungekuwa hapa siku ya leo. Lakini kwa sababu Bwana alikuwa na sababu yako, ndio maana umekaa hapa siku ya leo. Na sasa wewe unakaa na huzuni, unashindwa maisha yako itaanzia wapi? Sasa ni wakati wako wa kucheka. Kama vile Biblia inasema, cheka wewe ambaye uliyetaza. Ni kwa sababu watoto wako watakuwa hawawezi kuhesabika. Naongea na mtu ambaye amekuwa akikaa katika huzuni, ni wakati wako wa kucheka. Ni kwa sababu gani? Bwana atakuregeshea. Na nena na maisha ya mtu, unaona hata watoto wako hawana chakula. Asubuhi ukiamka hujui utakula nini, hujui utakunywa nini, na uko katika miguu ya Bwana. Nataka nikutangazie siku ya leo, Bwana atafanya nini? Atakuregezea.